Mchezo mmoja pekee ambao umeweza kuendelea au kuchezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika, ikiwa ni mwendelezo wa NBC Premier, ambapo Mashujaa wao walikuwa wakiwakaribisha Tabora United, ikiwa ni mchezo wa NBC Premier kama tuweza kuzungumza. Mchezo huo unafahamika umeweza kutoshana nguvu kwa kufungana goli 1-1, ambapo Mashujaa wao watangulia kupata goli la mapema kunako dakika ya 11. Jeremanus aliweza kufunga goli dakika ya 11, lakini pia dakika ya 47 kipindi cha pili Elikio Kutu, mshambuliaji wa klabu ya Tabora United, akaweza kuisawazishia timu yake goli hilo moja na mchezo kutamatika kwa suruhu ya kufungana goli 1-1. Lakini pia mara baada ya mchezo kutamatika, mabadiliko yameweza kutokea kwenye msimamo wa NBC Premier. Tabora United wamepanda nafasi tatu juu, huku Mashujaa wao wakisalia katika nafasi ile ile. Mimi ni Karibu Mashaka, nikukaribishe tuweze kuangazia uchambuzi yakinifu wa mchezo huu mmoja ambao umeweza kuchezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Nipo na mchambuzi wangu hapa Benedicto Misana ambaye ni mwandishi wa habari lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya soka. Beni, nafikiri uko vizuri na uko tayari kuweza kupitia au kuzungumza kile ambacho kimeweza kujitokeza katika dakika 90 za pale katika uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma.
uwanja wa yeah.
Tumeweza kushuhudia mchezo Tabora United akilazimisha sare wenyeji kwenye mchezo ule. Tuanze na kutazama namna mchezo ulivyokuwa, lakini pia kubwa zaidi tutazame Mashujaa. Mashujaa nini kimewakuta Beni? Ni ukitaja vilabu vitatu au vinne ambavyo vimeshawahi kukaa pale juu ya msimamo wa ligi kwa muda, Mashujaa ni klabu mojawapo.
kwa masaa, Mashujaa wapo.
Walianza vizuri, sasa hivi ni kama vile wanataka kufanana na Mtibwa. Shida nini? Nini kimewakuta?
Kwa mtazamo wangu mimi binafsi, kabla sija kwenye ishu ya kiufundi, mi nadhani ni mechi ambazo walicheza nyumbani mechi mbili. Kwa hiyo hamasa ile ilikuwepo kwa wachezaji kuhamasika. Kichukua Mashujaa ni moja kati ya timu ambayo imepanda kupitia playoff. Maana yake ni kwamba ile wakati wanacheza mechi za playoff kulikuwa na hamasa kubwa sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Hata kama ligi ilivyokuwa inaanza, Mashujaa walikuwa yaani wamehamasika mpaka upande wa mashabiki. Ukirudi kwenye timu yenyewe, wachezaji ambao waliletwa pale akina Juma Makapu wako pale,
Adamu Adamu.
Adamu Adamu wako pale, walikuwa na hamasa kubwa ya kufanya kitu, lakini kitu hicho walikifanya kwenye mechi mbili za nyumbani ambazo walizicheza, lakini baada ya kutoka hapo kwenda viwanja vya ugenini wakaanza kupoteana. Nadhani walianza kupoteana. Moja ya mechi ambayo walianza kupoteana ilikuwa ni mechi, kwa kumbukumbu zangu kama ziko vizuri, ilikuwa ni mechi dhidi ya JKT Tanzania.
Yes, walipoteza ule mchezo.
mechi ambayo walipoteza bao 1-0, mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa sana. Lakini kiufundi, mimi binafsi Baresi kitu kile ambacho kinamwangusha ni eneo lake la kujilinda, bado halina consistency nzuri kwenye nini, namna ya kujilinda. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama kila mechi ambayo wamecheza, yaani ukichukua mechi tano za mwisho hakuna mechi ambayo Mashujaa hawajaruhusu goli. Maana yake ni kwamba backline ya Mashujaa bado kuna changamoto ipo ambayo imekuja. Lameck Kanyonga na yeye alikuwa na Mbeya City msimu uliopita, nadhani hata aina ya magoli ambayo alikuwa anafungwa kila mtu alikuwa anayaona, alikuwa ni magoli mepesi sana. Watu wengi wakalalamika labda beki ambayo alikuwepo na Mbeya City ndio ilikuwa inamwangusha. This time yupo na Mashujaa. Lakini bado magoli yanayofungwa unaona ni magoli ambayo unaona kuna wakati ni mistake kweli ya backline, lakini hata yeye mwenyewe kuna ile individual brilliance ya mchezaji mmoja kwamba wewe kama goalkeeper unatakiwa uwe msaada wa mwisho kwenye timu, lakini hicho kitu ambacho akitimizwi na eneo la ushambuliaji la Lameck Kanyonga ambaye hivi sasa ndo ametoka, ameonekana kuaminiwa na Baresi kwenye upande wa goalkeeper. Ukitazama kwenye lineup hivi karibuni kuna nani Lukumbuzi yule ambaye alikuwa na Pamba, Samba Denani Levocatus Lukumbuzi kama sikosei.
Alikuwa na Pamba msimu
Ya, alikuwa na Pamba msimu uliopita, lakini msimu huu amepanda Akiwa championship, ambaye ndo mbadala wa Lameck Kanyonga.
Akiwa championship.
Kwa hiyo eneo la kujilinda la Mashujaa lina changamoto, hata kuanzia eneo la katikati la kujilinda bado na penyewe halikupi ile total performance ya kila mechi kwamba tunakwenda kucheza kwa kila mechi tutakuonyesha performance ile ile. Hiyo imekuwa ni changamoto kwa Mashujaa kwa kiasi kikubwa kwenye mechi ambazo walianza kutoka ugenini. Wamekuja nyumbani wamekuta kitu ni kile kile, kwamba wamecheza nyumbani mechi mbili wamepoteza dhidi ya Mashujaa.
Wamecheza dhidi ya Singida Fountain Gate, wamepoteza dhidi ya Azam tena kwa idadi nyingi sana ya magoli.
Wakapotea dhidi ya Azam. Okay.
Walifungwa na Fountain wakifungwa goli ngapi?
Naam.
Goli 3-1. Wamecheza na Azam wamefungwa goli 3. Umeona? Haya, wamecheza leo mechi yao ya tatu wamecheza nyumbani.
Wakatangulia goli wakasawazishiwa.
Wamecheza nyumbani, wametangulia kipindi cha kwanza kwa performance nzuri, lakini kipindi cha pili wakaanza kupotea.
Okay, hebu sawa.
Nadhani ni baada ya Tabora United kuona ubora wa Mashujaa huko maeneo gani.
Naam, tunazungumzia Mashujaa ambayo mechi 3, 4, 5 ilikuwa inatajwa ni moja ya klabu ambayo haijaruhusu magoli mengi, lakini pia kama nilivyosema hapo mwanzo ilikuwa ni klabu ambayo iliweza kukaa pale juu katika kilele cha sema msimamo wa ligi kuu.
Msimamo wa jedwali, yani msimamo wa jedwali la ligi ilivyokuwa hawajacheza ya.
Yes. Kabla magiant au timu zingine hazijacheza. Ilikuwa michezo mitano, kama sijakosea minne, ilikuwa ni Young Africans, Mashujaa pamoja na Simba. Nafikiri ndo vilabu ambavyo vilikuwa vimeruhusu magoli machache na ni vilabu ambavyo vimeweza kukaa pale juu.
Vilikuwa
Sasa Beni umesema kwamba ugeni wa timu katika ligi kuu pengine unasababisha. Mwanzoni ilikuwaje? Mbona ni kama walikuwa na consistency nzuri, sasa hivi imekuwaje?
mwanzo kama nilivyosema,
Wachezaji ni wale wale, Beni, mwalimu ni yule yule.
kama nilivyosema mwanzo ya hamasa ilikuwa ni kubwa, kwa sababu ukisema ugeni wa timu ligi kuu, yes, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepanda na timu, lakini kwa asilimia kubwa wachezaji ambao wanacheza, nikisema nianze kuwataja hapa, wana uzoefu mkubwa sana kwenye ligi. Unamtaja Juma Makapu, huyu kacheza mpaka vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania.
Okay.
Frank Kobera yule tunajua experience yake kwenye ligi kwa muda mrefu akiwa na Mbeya City, katembea vilabu tofauti tofauti hadi wapi kule Ruvu Shooting katoka. Au tunamchukua mtu kama Adamu yuko pale kwenye timu, anafanyaje?
Okay.
Anafanya vizuri. Ndio hata kwenye benchi la ufundi unamkuta mwalimu Abdalla Baresi ambaye toka Tanzania Prisons, nadhani ndio bingwa sasa, aliongoza Mlandege wale kule Zanzibar kwa nini? Mabingwa wa ligi ya Mapinduzi. Anakuja, amekuja na wachezaji ambao wengine wametoka kufanya vizuri, akiwemo bwana mdogo yule, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa sijui Ahmadi nani yule ambaye na yeye alianza eneo la kushambulia, si umeona?
Okay.
Maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho Mashujaa wanakimisi. Kitu ambacho wanakimisi ni ile confidence ambayo walianza nayo kuanza kufanyaje? Kushuka.
Labda pengine unahisi confidence, kushuka kwa confidence ni kitu gani kimepelekea mpaka kudrop kiasi hicho, ukizingatia majina ya wachezaji ambao wamewataja wameweza kucheza katika vilabu baadhi ambavyo vinashiriki ligi kuu, maana yake wana uzoefu na mashindano hayo.
Yeah. Confidence kwa Mashujaa inashuka kwa sababu kutokana na nini? Kwa kutokana na aina matokeo wanayopata yanawapa pressure. Yaani mimi naona kinachowatafuna Mashujaa ndicho kinachowatafuna na nini? Na Ihefu. Kwamba wanacheza vizuri lakini
Lakini Ihefu ni kama wana jambo lao, wanasema waliyakanyaga si kwa Young Africans.
tukiachana na hayo ya nje ya uwanja, lakini ukitazama timu kiufundi,
Lakini pia huwezi kuicompare Ihefu na Mashujaa Beni.
ngoja ukitazama, kwa sababu hizi ni timu ambazo matokeo yao hayaridhishi kwa hivi karibuni.
Ihefu wana muda mrefu kwenye ligi kidogo.
Umeona, ukichukua Mashujaa wanavyocheza, wanacheza mpira mzuri sana, lakini shida yao inakuja eneo lao la kumalizia. Unakuta kuna wachezaji yani kisaikolojia ukimtazama hivi hata kiufundi unaona kuna kitu anacho, lakini namna anavyo ki present wakati wa mechi ni tofauti, kwamba ameambiwa wewe utacheza maeneo haya, utacheza wide, utacheza labda eneo la katikati, utacheza kulia, lakini anavorotate na zile nafasi zake ni vitu viwili tofauti. Utamkuta anacheza sawa eneo la katikati, lakini yale majukumu ambayo anatakiwa atimize, bana wewe tembeza timu, kwamba hebu fanya timu isogee, hebu fanya timu itulie, hebu fanya timu iende mbele. Unakuta hayo majukumu hatimizi, akipata mpira anashindwa upeleke wapi kwa wakati ule, si umeona? Tazama hata watu walioko mbele eneo la kufunga leo wangekuwa makini, wangekuwa wako vizuri kisaikolojia, pengine mapema kabisa wangekuwa wanashinda zaidi ya goli 3 kipindi cha kwanza. Lakini kitu ambacho ya kutawala, lakini kitu ambacho kimekuja kuwaangusha ni ile niliyokuambia, kukosa umakini, lakini kufanya kitu kwa pressure kama wanasukumwa, kwamba kiu yao kupata matokeo ilikuwa ni kubwa pengine kuliko kupata matokeo kiufundi.
Kipindi cha kwanza walionekana kutawala mchezo.
Si umeona? Kuna kupata matokeo kiufundi kwamba twende tunaenda kama timu, tukirudi tunarudi kama timu.
Okay.
Si umeona? Lakini sio tumepata mpira, sisi lengo letu ni kutazama golini. Je, unatazama golini wale mabeki wa ile timu unawatazamaje na umejua wao wanakutazamaje?
Okay.
Si umeona?
Na tukitazama michezo ambayo imecheza mpaka sasa hivi ni michezo 10 Mashujaa wamecheza, wakiwa katika alama, wakiwa na alama 9, lakini pia nafasi ya 15, nafasi ya pili kutoka mwisho. Kitu kinachofuata tumeona thank you zikiwa nyingi kwa makocha, ambapo nafikiri leo kama sijakosea Messi Medo na Dodoma Jiji ndoa yao wamekabidhiana kila mmoja pete yake.
Na Dodoma Jiji, yeah. Na apite, kila mtu achukue kama sufuria, chukua sufuria, chukua na nini.
Apite huko aende huko. Yes. Beni, Kwa namna Mashujaa alivyoanza na consistency ambayo tunaiona, unamuona mwalimu Baresi akiendelea kuwatumikia Mashujaa mpaka kufika dirisha dogo la usajili pengine?
Sasa hayo ni malengo ya timu ya viongozi. Umeona?
Kwa sababu timu ikifanya vizuri anayekimbilia ni kocha kwanza.
Bahati mbaya Mashujaa sio timu ambayo wakati msimu unaanza na wanafanya usajili hawakutuambia malengo yao ni nini, lakini lengo ambalo mimi kwa haraka haraka nalijua ni kubakia ligi kuu. Sijajua wanataka ubingwa na wabaki ligi kuu au wanataka kubaki ligi kuu.
Sasa ubingwa ni kila timu inayoshiriki na haki ya kugombea ubingwa.
Kama wanataka kubaki ligi kuu ya timu lakini kwa ligi yetu kuna timu ambazo zinataka ubingwa na kuna timu zinataka kubaki ligi kuu. Na sasa hivi kuna kundi la tatu limekuja, timu ambazo zinawania nafasi ya 4. Si umeona? Yaani kwenye zile nafasi nne na zenyewe ziwemo. Sasa hayo makundi matatu yana timu zake tofauti. Si umeona? Singida Fountain Gate tunayemuona yule pale sio timu ambayo inawania kufanyaje? Kuchukua ubingwa. Lengo lao kiwasikia wanakuambia tunataka nafasi nne za juu. Mara ya mwisho tunazungumza na Pendo Lema anasema sisi sio kuchukua ubingwa.
Wa Tabora United, afisa habari.
Sisi Afisa habari wa Tabora United anasema sisi lengo letu sio kuchukua ubingwa. Sisi lengo letu ni nafasi 4 za juu. Maana yake ni nini? Kwamba viongozi wanajua tukikosa zile nafasi 4, option ya mwisho ni kubaki nini? Ligi kuu. Kwa hiyo Mashujaa mimi naitem kwenye vilabu mojawapo ambavyo lengo lao ni kubaki ligi kuu. Kama ni kubaki ligi kuu, basi kuna mechi ambazo mwalimu Baresi atapewa. Bana wewe, hatujashinda kwenye mechi 6, hatujashinda mechi hata moja.
Hawajakota alama tatu.
Alama tatu zote.
Tano zote zimeondoka.
Umeona? Tumeshinda mechi tatu, tumefanyaje? Tumetoka sare mechi mbili, mechi moja.
Mechi moja.
Sio ya leo ya mechi ya pili.
Moja leo.
Sio umeona?
Mechi ya pili.
Ukiacha mechi ambayo wametoka sare, nadhani walicheza na Yefka sikosei, wametoka sare.
Okay.
So wale wale.
Wale wale majina, okay.
Kwa hiyo shida ambayo inakuja ni kitu ambacho kuzungumzwa ni kwamba kama viongozi wanataka, kama viongozi wa Mashujaa wanahisi kwamba timu inataka ibaki ligi kuu, basi kuna mechi ambazo wanatakiwa wampe bana wetu tunacheza mechi ya 15 sasa hivi, na maana yake ungo ya kwanza ya msimu unakaribia kuisha, au tunacheza mechi ya 12, ungo ya kwanza ya msimu ijaisha, lakini kwenye hizi mechi 6 mechi 5 hatujapata ushindi, maana yake hatuna mpango wa kuendelea tena na nini na wewe. Nadhani thank you ambayo inafuata kama ulivyosema itakuwa ni ya Abdalla Baresi baada ya leo thank you Melis Medo ambaye anakuwa ni kocha wangapi?
Mel Semedo kuondoka na
Kocha wa 11 kufukuzwa kwenye ligi. Si unaona? Singida Fountain pale wameshabadilisha makocha wawili mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
nafikiri hiki kitu kinaakisi kwamba ligi yetu inafaa kuwa katika ligi tano bora za Afrika.
Yes, inafaa kwa hivyo kwa sababu ushindani umekuwa.
Sababu ndoa zimevunjika Beni, timu zimeachana na hivi ni wenza au namna gani vipi?
Ya, wale ni yes, mnafunga mkataba, yes, kwa hiyo wanaachana kila mtu kwa za kwake.
Kuachana, ndoa ikivunjika maana yake zinafunga ndoa wanaachana kila mmoja anapita kwake.
Kwa hiyo
Okay, sawa. Hebu tuangazie labda pengine kwa hiki ambacho kinaendelea, consistency ambayo amekuwa nayo Mashujaa ni kitu gani labda pengine wakifanye ili kuweza kuinusuru timu kuweza kushuka ligi kuu. Ukiangalia hali sio nzuri vizuri, sio nzuri kidogo. Nafasi ya pili kutoka mwisho, maana yake kama ligi itaishia hapa moja kwa moja anashuka daraja.
Kitu pekee ambacho nadhani natakiwa kifanye Mashujaa, sasa mwalimu na benchi lake la ufundi Baresi, ni kwamba kitu cha kwanza ambacho natakiwa kifanye ni kutuliza pressure ambayo ipo kwa mashabiki, kwa wachezaji, kutazama ni wapi anakosea kwenye mechi zote tano, yaani kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kutazama shida iko wapi, why mimi niruhusu magoli kwenye mechi zote tatu mfululizo, si umeona? Why mimi nisiscore magoli mengi kwenye hizo mechi ngapi? Mechi tatu mfululizo. Mara mwisho Mashujaa kushinda ilikuwa ni mechi na KMC ambayo amecheza ugenini, ndio wameshinda mechi mbili wakapoteza. Wamekuja kupoteza mchezo dakika za mwisho kabisa. Si umeona? Maana yake ni kwamba kulikuwa na shida ambayo ilikuwa inaendelea, kuna shida ambayo inaendelea ndani ya Mashujaa, hasa eneo la wachezaji wenyewe.
Okay.
Pengine labda wachezaji mwalimu hawamuelewi au mwalimu ndio hawaelewi wachezaji. Hicho ni kitu ambacho lazima wakae wachezaji wenyewe na mwalimu, shida ni nini? Si umeona? Ili wajue kama mwalimu ndio shida, unajiangua. Kama wachezaji ndio shida, basi tunakaribia msimu wa dirisha dogo la usajili tarehe 10 Desemba 15.
Okay. Na nitaka nichagize hapo labda pengine kwa namna unavyoiona Mashujaa squad, wachezaji walipo pale, kuna haja ya kuingia sokoni dirisha dogo la usajili Beni ili kuweza kuimarisha kikosi chao.
Ya, hayo tabaki sasa mahitaji ya mwalimu. Mimi sina cha kuzungumza, lakini kwa macho ya kawaida yes, wanahitaji. Cha kwanza ni eneo lao kujilinda, cha pili ni eneo lao la katikati.
Lakini eneo la kujilinda mpaka sasa hivi tunazungumza ni timu ambayo imeruhusu magoli 5 pekee Beni.
Unaona? Magoli mangapi?
Na timu ambayo imeweza 5 pekee ya kufungwa.
Imeruhusu magoli 5 ya kufungwa.
Maana ukiangalia kwenye chart pale ina negative 5.
Maana inadaiwa magoli 5.
Inadaiwa, si yani magoli inayodaiwa, sio magoli Kwa sababu ukipiga mahesabu amefungwa na Azam.
inayodaiwa. maana yake aliyofungwa yote Yameisha.
Amefungwa na Azam.
Mpaka wanaingia madeni ya kudaiwa magoli.
Kwa hiyo wanadaiwa, kifupi wanadaiwa magoli 5. Kwa hiyo Mashujaa hicho kitu nadhani Baresi mwenyewe atakuja na ripoti. Sisi tutabaki tunazungumza ya kwetu uchambuzi, lakini Mashujaa wana shida eneo la katikati, wana shida eneo lao la kushambulia, kujilinda kuanzia kwa golikipa mpaka ile backline yao bado ina changamoto.